Kwa siku ya leo, kikweli ni siku nzuri, siku ya tarehe 15, ni siku ya wazee duniani. Na shauri labda natoa mchango wangu,
Mm.
wazee kwanza wao yaani wazee wao kama wao wajipende kwanza, ajitambue kwamba yeye sasa ni mzee.
Mm.
Umeona? Nimesema hivi kwa sababu yeye vijana sasa hivi, vijana wa sasa hivi unaweza ukakuta kweli akamwambia mzee kitu, umeona, mzee akaumia, umeona.
Mm. Mm.
Hivyo tunasema ni unyanyasaji, kwa sababu mzee ataendelea kuumia. Mimi nawashauri wazee msiumie, kwa sababu ndo kampeni hii ndo tumeianza. Kwa hiyo tutapambana na hao wanaosababisha ukatili. Tutapambana kuanzia ngazi ya familia. Kwa hiyo mzee, unapofanyiwa kitu kama hicho, naomba usikae nacho, pia sema.
Neno langu kwa jamii ni kwamba tunapoona viashiria vyote vya ukatili, unyanyasaji, lugha chafu, kukataliwa kwenye jamii, kunyimwa huduma mbalimbali, tusisite kutoa taarifa.
Mm.
Vipo vyombo vya serikali ambavyo vimeundwa kwa ajili ya kutoa taarifa kama hizo. Mojawapo ni namba ya simu ambayo ni bure kabisa, ukipiga tu, ambayo ni 116 116.
Mm.
Hii namba ya simu ambayo ni ya ofisi maalum kitaifa kwa ajili ya kutoa taarifa za ukatili. Ukipiga tu simu muda wote unapokelewa, ambayo ni bure kabisa. Kwa kama kuna viashiria vyovyote ambavyo vinaonyesha ukatili wa aina yoyote ile kwa wazee wetu, basi tusisite kutoa taarifa.
Mm. Mm.
Jamii lazima watunze wazee. Kwanza ni kuorodhesha wazee, wajue wako wangapi katika sehemu yao husika, alafu wawalinde, alafu wawatunze, alafu wawaheshimu. Na kwenye serikali tunaomba hiyo sera itungiwe sheria na serikali iweze kutoa pensheni kwa wazee wote, kwa sababu ni kipindi kirefu, miaka 14 jamani, bado iko kwenye sera, hakuna sheria ya kulinda wazee. Kwa hiyo hata wakipata shida hakuna mahali pa kukimbilia. Na ushirikishwaji, wasiwatenge wazee. Kuna miradi inatokea kwenye vijiji, lakini wazee wanawaweka pembeni, na wao wana mawazo mazuri, wanaweza kuchangia. Wasiwatenge kwenye maamuzi, wawashirikishe.
Katika jamii naambia kwamba warudi, turudi tutengeneze sera nzuri ambayo watu pengine hawana elimu, watu wengi hawana elimu ya malezi. Elimu ya malezi ndio kitu ambacho changamoto katika taifa letu. Mtu anatukana ovyo barabarani, mtu anasema ovyo. Kwa hiyo elimu ya malezi inatakiwa sana, na kama nilivyosema kwamba ushirikishwaji nao ni kitu muhimu sana katika vyombo vyetu vya serikali. Kwa hiyo mara nyingi hatushirikishwi, kwa hiyo unakosa hata mahali pa kutolea malalamiko yako au mawazo yako. Kwa hiyo yanakukuta hapo, unapata vyombo kweli, una namba za simu za sehemu, lakini bado huduma ile ya awali unaikosa. Kwa hiyo mimi nilikuwa naitaka serikali hii sera ya wazee itoke mapema ili watu waifahamu.